Baada ya kusema hayo, naomba shekhe wetu kutoka Kongo aje asalimie tu kwa niaba ya wenzake, salamu tu dakika mbili, atuambie Kongo sehemu gani. Na huyu anayekuja naona kama anafanana Sheikh Kipozeo huyu, hebu njoo shehe. Nyinyi mtaniambia kama anafanana Kipozeo au vipi? Sura lakini nasema Shekhe, naomba usalimie alafu mimi tutapanga namna kukutana inshallah. Mvalishe shehe, mvalishe.
Sikupata hata hivi.
Mimi kuna vyombo nimevishika.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kama vile Sheikh alisema, mimi niko Mkongomani naitwa kwa jina la Omar Karonji. Naikaa Kongo, fasi wanaita Goma, tuna mpaka na Rwanda pale Gisenyi. Hiyo ndio, na tulikuja huku kama vile Sheikh alisema tuko wageni wake, na hivi tuko wageni wake, naishia hapo. Assalamu alaikum.
Volcano vipi kwa kwenu huko? Mpaka nasikia.
Au kuna mbele niseme hiyo.
Useme hivyo. Useme hivyo.
Naam. Ndugu zangu, sisi tulipata shida ya volcano pale kwetu. Kwanza volcano inakuwa mara ya tatu inatomboka. Mtanisamea kwa Kiswahili changu cha Kongo. Mwaka 1077 ndiye volcano ilianza kutomboka. Kisha ikatomboka tena 2002 pale ikaingia mpaka muji, ikamaliza muji yote, lakini kulikuwa miujiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Volcano ilipoingia ndani ya mji ikaenda kwenye makanisa zote, ilienda inachagua makanisa, lakini misikiti zikanusurika. Hii kabisa mimi nilikuwepo, haiko mambo ya kusema unawaambia uongo ama hivyo. Aha. Ndugu yetu amesema na ameona makanisa karibuni takriban makanisa na makanisa ziliungua sana, lakini misikiti Allah Subhanahu wa Ta'ala akazinusurisha. Baada ya pale volcano imetomboka tena mwaka 2000 ndio ngapi? 2021. 2021 ilitomboka tena hapo, lakini kwa ubovu wa bahati iliunguza msikiti huyu mmoja tu. Umoja na manyumba za Waislamu kibao tele. Hivi kuna ndugu zenu mpaka saa hizi hawajapata tena mafasi za kuishi, watu wako nje. Kwa hivyo inshallah mambo ni mengi, basi na muje muone, mtembelee kule. Hii ambao Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa kuni ya Jahannam ni moto pamoja na nini? Na mawe. Wallahi unakutana moto inakuja kama vile uji, kisha baadaye inageuka nini? Inageuka mawe. Ndugu zangu Islam, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'alu lima yurid, Allah ambaye anafanya kile ambacho anataka mwenyewe. Asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, umesahau kukumbusha manyumba yaliyoungua mali na zaka, watu waliozuia zakatul mali. Allah tabaraka wa taala alipitisha manyumba yao yote.
Hapo ni 2002 ndugu zangu Islam, watu ambao walikataa kutoa zakatul mali, watu ambao walikataa nao kutoa zakatul mali 2002, nao manyumba zao ziliungua na moto wa volcano. Ndugu zangu, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo tu.
Shukran. Naam, nafikiri tumempata shekhe, tumemwelewa. Na Kongo kidogo kuna mitihani. Nilipokuwa Burundi pale, Sheikh Omar Bakari Almasi anajua maeneo ya Uarabuni, tulikuwa tuna mzee wetu pale mpaka leo yupo. Mara nyingi yeye anatualika kidawa. Alituambia Kongo bana kidogo wamezidi. Kongo bana mpaka kuna waungu, Mungu mtu. Siku moja katika TV Mungu alialikwa na mtume akaalikwa. TV live. Akaanza kupewa mtume fursa ya kusema. Mtume akasema, Mungu akamwambia stop, sijakuagiza hivi. Sheikh Umar anamjua mzee Amru Msheshe, tunamtaka mjomba, ametuhadithia ni mtu mzima anaishi ukanda ule, na mashehe watasema ukweli. Bana ni kweli waungu wapo kule. Mtu anajiita yeye Mungu, anajiita yeye Yesu, anajiita yeye nani, wakati binadamu kama mimi na wewe. Sasa tunahitimisha kwa dua na nakuombeni muniwe radhi.
Baada ya hapo tu naomba mniruhusu niondoke na mgeni ambaye kuna pahala naenda naye, lakini ndugu zangu wa Kongo pia nitaka nao dakika mbili tupange namna kukutana. Sheikh Kipepeo, wewe ni wa kwetu hapa hapa, mimi na wewe tutakutana Jumatatu, lakini nitakupa namba yangu, tutapata kuwasiliana siku mbili hizi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma jammilna bil afiyah was salama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa'idhna min mujibatin nadama. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afati ad-da'ima fi dinina wa dunyana wa akhiratina وفي أولادنا وبناتنا وأزواجنا وأنفسنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا من خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.